Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. Pia I hope kwamba utaenjoy yale mastori yote ambayo leo tumekuandalia kwenye ENewz bana. Kumbuka kwamba tuko powered na TTCL, Serengeti pamoja na
Of course, tuko pamoja pia na Coca-Cola and we keep it rolling of course kwenye ENewz ya EastAfricaTV.
Coca-Cola.
Muda huu zile stories zote kubwa kutoka Bongo na nje ya Bongo unazipata. Of course, Serengeti Premium Lager kwa sasa wanakwambia kwamba ni furaha yetu, taifa letu na ni bia yetu, huku wanakupa ile chupa ya chui ya mililita 500 kwa bei nafuu zaidi, ni shilingi 2000 tu za kibongo. Wewe na washikaji zako, you have a good time and it's still January 2017, so mnabidi mtupe zile shida chini, Serengeti mnaiweka juu. Sana sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Soul wanahakikisha kwamba kila mbongo anapata nafasi ya kuenjoy mawasiliano kwa bei nafuu zaidi kupitia SMS, pia bando za internet na kupiga simu kwenda mitandao yote Bongo kwa bei nafuu zaidi. Asante sana kwa Coca-Cola. Kama kawaida tunaendelea kusimuka na Coca-Cola kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy. Pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Ukitaka kupendeza kama mimi every day, naenda tu pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Of course, leo kwenye ENewz tuko na First Lady wa WCB Wasafi, Queen Darleen.
Yo, Queen Darleen.
Pamekuwa na tetesi kwamba alishawahi kuchepuka way back in the day na Ali Salehe Kiba. Kuna ukweli juu ya hilo?
Alikiba hajawahi kuwa bwana wangu. Alikiba ndugu yangu na tunaheshimiana sana sana, yani zaidi ya sana.
I gotta stay tuned with me, nitakufahamisha, lakini pia Rhymes of Magic Attraction Roma.
Roma.
Kuna dogo mwingine mimi amenifuata juzi kwa sababu bwana Brother Roma, bwana mimi dogo afu nimekuchana kwenye nyimbo yangu, naomba uisikilize afu naomba support.
Hizi ni story ambazo tunazo kwenye ENewz leo. Ni time ya KKM.
And no one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling.
Hii ni ENewz Short Back. Januari 25 mwaka 1981 ni siku ya kuzaliwa kwa Alicia Cook aka Alicia Keys, mwanamuziki na mwigizaji tokea Marekani.
You can get in the way of what I feel for you.
Fallin' ambayo ni hit song yake tokea album ya Songs in a Minor ya mwaka 2001 ndio ilikuwa mwanzo wa mafanikio yake makubwa ya kimuziki duniani kote. Mama yake Alicia Keys, Teresa Augello, ambaye pia alikuwa ni mwigizaji, ndiye aliyekuwa na mchango mkubwa wa kukuza kipaji cha Alicia Keys kwa kumpeleka katika shule za muziki, na hapo ndipo Alicia Keys alipoanza kupata mapenzi na upigaji wa piano akiwa na miaka 7. Alicia Keys ni mwanzilishi wa kampeni ya kidunia iitwayo Keep a Child Alive, kampeni ya kukuza ufahamu juu ya ugonjwa wa ukimwi kwa nchi za Afrika na Asia. Wito wa kuwa mwanaharakati dhidi ya ugonjwa huu aliupata akiwa tangu na miaka 8 tu baada ya rafiki wa mama yake kufariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Kwa sasa dunia haijasita kumvisha taji la Queen wa muziki wa R&B.
Told me you never leave me.
Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Right where I've been. Take me, make me, you know that I'll always be in love with you.
Asante sana kwako wewe ambao umetake time kuifuatilia show. Mimi naitwa Sam, nipo na Susan, Queen Darleen na Ali Kiba.
Yes.
Najua unanipenda.
Ila nanianza.
Unaposahau mashairi na jinsi kitu ambacho kinakuwa kinatokea kwenye show. Ba mwisho wa siku, of course, huu ni star.
Mwenye hit record ambayo ipo kwenye radio kwa sasa inaitwa Kijuso, yuko na Rayvanny, si ndio eh?
Yes, Kijuso.
Baada ya kusainiwa chini ya record label ya kaka yake, namzungumzia Diamond Platnumz, Queen Darleen, pamekuwa na story nyingi zinaibuka kuhusu yeye.
Diamond Platnumz.
Miongoni mwa story ambayo imekuwa kubwa ni kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Alikiba bana. So kupitia ENewz ya EastAfricaTV tukakutana naye Bimdanga, tukamuuliza mami, ni aje?
Really?
Ni vipi?
Mbona?
Sio kweli, Alikiba hajawahi kuwa bwana wangu. Alikiba ndugu yangu na tunaheshimiana sana sana, yani zaidi ya sana. Unajua mimi watu hawajui mwanamume wangu nani mpaka leo. Kwa mimi hata wewe naweza nikazunguluka naye wiki mbili, wiki tatu sehemu nyingi, watajua ni bwana wangu. Unanielewa? Lakini mimi na bwana wangu, mwanangu nampenda kinoma.
Alikiba alikuwa zamani, lakini
No, Alikiba hajawahi kuwa bwana wangu. Alikiba alikuwa mshikaji wangu na zaidi ya mshikaji wangu, ni ndugu kabisa.
ikapelekea watu kuona mko kwenye mapenzi, ndio maana ama.
Kama hivyo nilivyokuambia, naweza nikaa nazunguruka na wewe time zote, watu wakajua wewe ni bwanangu kutokana hawamjui bwanangu ni nani. Kipindi kile ambacho tupo tunazurua na Ali, mimi nilikuwa tayari, unakumbuka, mjamzito na nimeshajifungua na mtoto. Kwa mantikio kama Ali angekuwa bwanangu basi yule mtoto angekuwa Alikiba. Lakini kama nilikuwa na mwanamume wangu ambaye niko naye ni Hamis Dakota. Watu wengi sana wanamfahamu, ambao watu wanaotujua sisi wanajua ni jinsi gani tulivyokuwa tunaishi. Mimi nishaambiwa hadi Dully Sykes bwanangu. Lakini mimi Dully Sykes ni kakaangu. Unanielewa? Ikaenda wakati Nasibu anaanza kutoka, tunaanza kuzunguruka katika video zake zile, tunamsaidia support ni hapa na pale, mimi akaja kuambia pia ni bwanangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kila mtu ambaye ananiona naye mimi anabaki kuhisi kwa sababu mtu wangu mimi hawamjui. Lakini kwa kipindi kile mimi nilikuwa mtu wangu Hamis Dakota na nimezaa naye mtoto mmoja.
Na mina wangu shabiki, tupo kama marafiki, yule wa raha na dhiki, sababu ndo ananifaa.
White Ali nikitaka kufanya naye mimi kazi na management yangu ikaorganize na ya kwao ikakataa, sio rahisi. Hakuna ubaya wowote tutendeana, hakuna ugomvi wowote tutendeana. Na kama maisha yanaenda yanaenda tu. Hatuwezi kusema tuangalie maisha kwa sababu ya kuna wananchi nyuma wanatuangalia watasema kitu gani. Kama ukijua kwamba hao wao ndio wanaotengeneza vitu, kwa sababu hata siku moja sijamsikia Dia akisema ana ugomvi na Ali, wala Ali sijamsikia akisema ana ugomvi na Di. Kwa hiyo unaona wako tu sawa, kila mtu ana matatizo na mtu. Na imani mimi ni mkubwa. Na wangekuwa wana ugomvi basi mimi ndio ningekuwa wa kwanza kuwapatanisha wao, lakini hakuna ugomvi wote. Ni biashara tu hizi. Nitaachia video yangu Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo ya Kijuso. Na imani mtaipenda na mtaipokea, na hata kama msipoipenda pia muivumilie, kwa maana ndio hivyo ilivyokuwa.
Maisha utafute riziki, resi mikiki mikiki, mikono hewani umuziki, unacheza ukijidai.
Sirudi bushi na koma hapa hapa, maisha yenye ubishi mina bisha nazisaka.
Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Tumetoka kumsikiliza Queen Darleen na sasa hivi bana, hip hop, hip hop, Roma Catholic.
Roma, Roma, Roma represent Tanga Tanga. Roma kwenye show of course. Hivi karibuni tumekuwa tukizungumzia issue tofauti za Roma alipotoa ngoma yake K ile pamoja na Baghdad.
Magari.
Baadaye tena hivi karibuni ametoa ngoma Usimsahau Mchizi akiwa yuko na Moni wa Central Zone.
Simsahau mchizi.
Usimsahau Mchizi Moni, usimsahau Mchizi Roma.
Yo, yeah.
Bonge moja la ngoma la HIPHOP, lakini pia tight video. Tunampa shout out kwa kufanya hivyo. Kwenye ENewz amefunguka mambo tofauti leo.
Yeah.
Basically ni kuhusiana na mipasho na kubadilishana vijijembe kwenye HIPHOP.
Tulikuwa tujazoea hivyo vitu, right? Kwenye hip hop.
Vipo, lakini sometimes vikifanyika watu wanaanza kusema hip hop sio taarab na issue zingine kama hizo, kwamba vijembe kama hivyo tuwaachie wasanii wa taarab, lakini mwisho wa siku pia hip hop ina sehemu yake ambayo unaweza kumdisi msanii mwenzako na issue zingine kama hizo. So tumezungumza na Roma na yeye anasema kwamba it's allowed, inaruhusiwa bana, au sio?
Kama
Kila mtu anajisikia kuchana, huwezi kumwekea mtu limitations kwamba asiongee kitu fulani kwenye nyimbo yako. Umeelewa vizuri? Muziki wa hip hop uko hivyo. Kwa hiyo mwingine anaongea, mwingine anaongea, mwingine anakuambia bwana nimesikia kuna dogo kakuchana. Sasa kuhangaika niseme nimtafute nitumie ni download mtu nisikilize. Hiyo nayo pia inategemea na mood. Siku nyingine nataka. Kuna dogo mwingine mimi amenifuata juzi kwa sababu bwana Brother Roma, bwana mimi dogo afu nimekuchana kwenye nyimbo yangu naomba uisikilize afu naomba support. Nikasikia nyimbo ina verse 3. Yaani kaongea vitu kibao, yani nimesoma na Roma ni brother wangu mdogo wangu. Yaani nikiongea nitampa mileage sana kwa sababu pia siko tayari kwa hilo hapo. Lakini tunajaribu kupa mifano kama hiyo. Kwa hiyo ukiona kama Machalito anafanya hivyo, Hata msanii mwingine anaweza akafanya. Nao ni njia labda mtu kutoka au na vitu vingine kama hivyo. Sema sijisumbui kuhangaika kufanya vitu hivyo. Kuna kitu inaitwa diss track au sijuagi hizo mwanangu. Zaweza muziki wa hip hop una kitu kinaitwa battle. Unapo battle unajaribu huwezi kubattle na ukuta, ukabattle na kamera, umeelewa vizuri. Utabattle na mtu ambaye wewe ukimzoom in and out unaona huyu mbona ana udhaifu fulani, afu mbona kama wana anapiga tu mangoma yake, mbona tu anapata mapromo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna zile za kumpa, kumuonyesha na ku-approve watu kwamba me I'm the best kuliko huyu hapa. Yaani hizo zinatokea. Na yeye anaweza akaangalia mood yake nini, nimjibu au nimpotezee, naye akaona yuko kwenye reli nzuri ya biashara, sababu kuna watu wafanya biashara hawaamini katika hivyo vitu. Nao wanahitaji elimu kubwa ueleweshe kwamba ni vitu tu vya kawaida. Utakupa mfano, unaona mziki wa taarabu ulivyo. Mziki wa taarabu nao una majigambo, mipasho ile. Lakini si unaona taarabu the way wanavyochanana. Sasa hip hop nao pia ina staili zake za kuchanana. Kwa sababu kuna ufundi ndani ya mziki wa rap, ndani ya tamaduni ya hip hop kuna ufundi. Kwa hiyo ukionekana kwamba wewe unasema ni bora katika huo mziki, afu vile vitu vya kiufundi hauna, mtu anaweza akakuchallenge sasa katika njia ya mistari. Kwa hiyo kuna topics nyingi za kufanya. Hiyo na yale majigambo ndio analeta comparison kwamba mimi ni mkali kuliko wewe. Then watu watajaji, prove wewe ukali wako ni nini, ndio unataka kumuonyesha mtu. Ndio maana unaona kuona vitu kama hivyo. Lakini pia nyingine ni njia pia za watu kutokea. Kuna njia nyingi sana watu wanatumia kutoka.
Nanasi so tango kulida inahitaji mpango, na ukiwa na mpango kando ina maana mkeo ajui mambo. Ukitaka kumkomoa kahaba utaipasua tu kondo, au utamchubua kimahabo jikomwe kisanyagi na pando.
Bana, sana sana kwa kwamba ambao umefuatilia show, ni time ya Cheche.
Cheche.
Leo tunamwangalia producer mwenye matatu naye pia, au sio, kama Mexican homie, namzungumzia Pancho Latino. Yule ni producer ambaye akikaa kwenye mashine akatengeneza kitu, it's a hit song yo.
Yes. Yo.
So we gotta give a shout out kwa Pancho Latino. Leo tumeingia kwenye mitaa yake eh.
Kwa hiyo na yeye anapaswa aende atembee pia na wasanii eh?
Atembee tembee.
Au hana haja labda.
Sana kakaa tu Mbezi. Anyway, Pancho Latino leo tunaye kwenye Cheche, tumeingia mitaani kwake na tumezungumza na wana ambao wanaishi maeneo yanayoishi Pancho Latino, na hii ndio Cheche yake.
Tunaishi naye vizuri na pia ni producer ambaye namfahamu muda mrefu sana. Sometimes anakuja kunyoa, kuna saluni hapa. Anakuja kunyoa, yuko fresh, tunapiga story, yani sio mtu wa kujivuna.
Akipita hapa anasalimia, anaongea na sisi vizuri. Pia ni producer ambaye ni star ambaye yupo kwenye huu stars, kwenye industry ya hizi muziki siku nyingi. Lakini hana skendo zote hapa mtaani. Yaani yuko tu mtu wa kawaida, sio kama mastaa wengine ambao walikuwepo katika hizi industry za film, music, lakini mambo yao ni tofauti kabisa na Pancho hapa mtaani kwetu.
Namfahamu Pancho kama producer mkubwa, kama jirani yetu, ni mtu ambaye tunamtambua kwenye mtaa wetu, ni mtu ambaye yuko poa, tunashirikiana naye, tuko naye, yani hivyo akipita anasalimia, sometimes anaweza akaja, akakaa, akapiga story kidogo. Yuko sawa, yuko poa.
Unapiga naye story, anakuja, sio kama watu wengine ambao wanaweza kapita hivi bila salamu nini. Anaweza akaja hata kama anyoi, anakuja anawapa hai, anasepa.
Lakini Pancho sometimes nakuwa naogopa kumface, labda kwa sababu namuona superstar nini. Ila kokote ambapo kanisikia Pancho kupitia ENEWZ nini, nahitaji msaada wake kama yeye ni producer mkubwa. Pancho kashafanya kazi na watu wengi sana. Na alafu ni huko mtaani kwetu, muda mwingine anapitaga hapa, sometimes anapitaga na gari, muda mwingine yupo kwa mguu.
Jinsi hivyo alivyo, aendelee tu kuwa hivyo, na mastaa wengine walikuwepo katika nani tofauti, industry tofauti, waige mfano wa Pancho.
Atumie jina lake kama mtu maarufu yeye. Siku moja aje awasaidie hata mama zetu mtaani. Kuna wamama ambao hawajiwezi, kuna wamama ambao wajasiriamali lakini wanahitaji msaada. Kwa hiyo Pancho ni mtu maarufu, anaweza akatumia jina lake pia kuwasaidia wamama, akaanzisha hata kikundi cha mikopo.
Endapo Pancho ataona hii kipindi, nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwake, atusaidie vijana hapa, maana ni mtu ambaye tunaishi naye hapa hapa.
Namshauri tu aendelee na jinsi anavyojituma, asaidie wananchi, jamii inayomzunguka, hususan vijana wengi wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Ajaribu kuwa anawashauri na kuwashawishi wajiepushe na kuhusu madawa ya kulevya.
Asante sana pia kwao TTCL, na kisha kwamba kila mwanafunzi kwa sasa anapata WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, Periscope, whatever unataka kutumia kwenye simu yako na kwenye tablet yako bure.
Instagram. Yao.
Hao ni TTCL, asante sana kwao, bila kusahau we keep it rolling and we keep it rocking tukiwa tuko na Coca-Cola, ndio maana nasema si kama tiki.
Wala sishikiki.
Endelea kuenjoy msimuko na Coca-Cola bana. Timeless.tz sasa.
Hebu sema basi labda na wewe.
My hair, my hair.
Hey, your makeup.
Hey!
Bana sana sana pia kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga, ambao kila siku waga wanaipa muonekano fulani hivi bomba sana, unakutana shine nini kwa kideo chako nini fresh. Bana wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Design kama sisi tumemaliza and tunabidi tusepe. So wajua nakupenda.
We out. Unavyotani na Dalini wewe. Anyway.
What's up? Design kama inaga makeke hivi hapa ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy yo. Huyu hapa ameanza kwa kusema tendeni shule. Anaitwa Jasmine Kapesa, yuko pande za Mbagala, anapenda kumpa salamu baba yake na mama yake popote walipo. Yeye anasema anaangalia ENewz Channel 5. Oh yes, kama kawaida inaga makeke. Huyu hapa anaitwa Helen kutoka Moshi, salamu kwa marafiki zake wote wa utumishi wa umma, mama na dada yake, na anasema kwamba amewamisi sana. Kamaliza kwa kusema Hello 5. Alright, hapa ameanza kwa kusema Hello 5. Anaitwa Simon akiwa Segese Kahama, anapenda kumsalimia mke wake kipenzi Mama Dan na mtoto wake kipenzi Daniel. Ujumbe anawapenda sana. Hello 5. Wewe pia unaweza ukatuma Hello 5 zako kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kileo chako. Bado mimi naitwa Suzy. Bye.
ENewz.